Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Leo Mashinani siku ya leo tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2018. Leo wenyeji wa Meru na viunga vyake wanahudhuria maonyesho ya kilimo ambapo wadau mbalimbali hususan katika nyanja za kilimo wamepeleka bidhaa zao kunadi. Tunaungana na mwanahabari wetu George Maringa ambaye yuko kule maeneo ya Meru, tujue ikiwa pia yeye amekuwa mkulima ama la. George, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Leo umepeleka ng'ombe wangapi pale kwenye maonyesho?
Wambua, si jambo kabisa, na sijaleta ng'ombe hapa kwa sababu unazozielewa pia wewe, maanake mie si mkulima ama mfugaji wa wanyama, lakini tumekuja pia kujionea, manake mapema hii leo mwendo wa asubuhi tuliweza kujionea mnyama anayeitwa lama. Sijui kama unamfahamu Wambua, ambaye pia chuo kikuu cha Chuka kinajaribu kumfanya huyu mnyama awe mmojawapo wa wale ambao wakulima wataweza kuwafuga. Na bila kupoteza muda nitazungumza na mwenyekiti wa maonyesho haya ambaye ni Bwana Stanley aweze kutuambia mengi kuhusiana na maonyesho haya. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Kwa ufupi tueleze maana ama umuhimu wa kuandaa maonyesho haya ni upi haswa kwa wakulima na vile vile kwa wakazi wa kaunti ya Meru?
Asante. Kwa majina naitwa Stanley Mukaria. Mimi ni ya chama ni wa Meru ASK Show. Nina furaha kukaribisha watu katika hii show yetu ya mwaka wa 2018. Maonyesho yetu ni inapea wakulima, wanabiashara, wana industry opportunity ya kushowcase ama kuonyesha vitu vile vinatoka kwa mashamba yao, kwa factory zao na katika area za universities, institutions wanakuja pia kuonyesha products zile wako nazo na pia teknolojia zile wana jaribu kuimprovise katika chuo zao. So karibuni sana, na tuko na vitu mingi, ng'ombe zile nzuri zinatoa ile maziwa ya Meru dairy. Tuko na ndizi, vitu, viazi, kuja uone vitu vya hali ya juu. Kuko na mabad arena activities ziko nyingi. Watoto Saturday ndio siku yao, watakuwa entertained and hii ni opportunity mzuri ya kuja kusoma na kuwa entertained.
Asante sana Wambua, huyu amekuwa ni mwenyekiti wa maonyesho haya, na hivi sasa nitazungumza na Bwana Jacob Kera kutoka chuo kikuu cha Meru, ambapo hivi sasa tupo kibandani mwao, manake wana mengi ya kuonyesha kutokana na uvumbuzi wanaofanya katika chuo chao, na nitazungumza naye Bwana Jacob. Kuna mengi ambayo kama chuo kikuu cha Meru mnajivunia, lakini haswa ni uvumbuzi upi mngependa Wakenya ama yeyote yule atakayekuja hapa aweze kujionea?
Kwanza kabisa tunapoangalia mambo ya teknolojia, tuko na uvumbuzi wakati unatumia waste material kama kinyesi ya binadamu, ya ng'ombe, ya nguruwe. Unachukua hizo, una feed na wadudu wanaitwa black soldier flies, na hizo zinakuwa ni chakula ambayo ikikauzwa inaweza kuwa chakula ya ng'ombe, inakuwa ni chakula ya kuku na chakula hata ya nguruwe. Meaning you don't waste anything, hakuna kitu unapoteza. Na hiyo mara nyingi hiyo waste material we don't use it na ama hatuitumii. Kwa hivyo hiyo tunaonyesha hapa, na mtu akitaka akikuja hapa tutamwelezea jinsi unaweza kutumia hiyo waste material kama vile nimetaja kinyesi ya kuja kuendelea. Ya pili tuko na automatic irrigation. Ile hapo kwa automatic irrigation tuko na aina mbili hapo. Moja ni ile ya kufukuza wadudu kwa shamba, kama sensors ni automatic sensor, inaangalia inaona iko wadudu wanaingia kwa shamba yako, basi inaingia automatic, zinafukuzwa na zinaenda. Na vile vile kumwaga maji kwa shamba yako, na pia tunatumia hiyo teknolojia. Kwa hivyo ningeuliza wale wanaotembea hapa wakuje waone chuo cha Meru pamoja na mafunzo yale tuko nayo kama masomo, tuko na degrees zile tunasoma pamoja na diplomas, masters mpaka PhD. Kwa hivyo wakikuja pamoja na hizo zote watatukuta na tuko tayari kuwaelezea na kuonyesha jinsi vile wanaweza kusave pesa ile wanatumia kwa mambo mengi, na hiyo pesa itaingia kwa chakula.
Because waste material you don't buy, you waste, inaenda kwa maji, unatupa huko, inaingia kwa choo, na hapo itakuwa ni chakula ya mimea yako.
Asante sana Wambua. Huyo amekuwa ni Bwana Jacob Ikera kutoka Chuo Kikuu cha Meru akitueleza mengi kuhusu uvumbuzi walionao na kutuambia vile ambavyo wanafunzi wao pia vile vile wameweza kufanya mambo mengi, na tutakuwa na taarifa kamili katika vipindi vingine vijavyo. Kwa hivi sasa nitarejesha kwako studio, Wambua.
Naam, asante sana George Maringa kutoka kaunti ya Meru. Mtazamaji, kumbuka kuwa ni maonyesho ya kilimo kuanzia leo hadi tarehe 9 mwezi huu wa Juni. Hebu sasa tuelekee kule tena katika kaunti ya Uasin Gishu pale mwanahabari wetu Elvis Kosgei ana jamaa wa mojawapo ya wale ambao walikuwa wameabiri ndege iliyotoka katika maeneo ya Kitale kuja Nairobi na inadaiwa kuwa sasa imepata ajali. Mtazamaji, sasa Elvis anazungumza na jamaa wa mojawapo ya wale ambao walikuwa wameabiri hiyo ndege. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Bila shaka mtazamaji, kama unavyofahamu ni kuwa ndege hili ilikuwa na watu 10 ambao walikuwa wameabiri, ni walikuwa 8 na wawili walikuwa ni abiria, lakini ni marubani mtazamaji. Lakini basi naarifiwa kuwa Elvis kwa sasa hayuko tayari, tutakuwa tunaungana naye katika muda usiokuwa mrefu hivi sasa. Hebu tusonge mbele kwenye hii taarifa ambapo watu 4 wamefariki jana huku 7 wakijeruhiwa kwenye ajali katika eneo la Karene, Imenti ya Kati, kaunti ya Meru. Ajali hiyo iliyofanyika dhuhuri ilihusisha matatu na lori katika eneo la hatari la Gatagwa. Matatu hiyo ilikuwa ikielekea Nairobi huku lori likielekea upande wa Meru. Mtazamaji, maiti za waliofariki zilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Meru Level 5 huku waliopata majeraha wakipokea matibabu hospitali humo. Inadaiwa kuwa baada ya dereva wa lori kuhusika katika ajali hiyo alitoroka na polisi wameanzisha msako dhidi yake huku akiwarai madereva kuwa waangalifu barabarani.
Sasa hivi na 35 ajali imefanyika kwa hii mahali ambapo imehusisha matatu ya Nissan na lori. Lori ilikuwa inaelekea upande ya Meru, Nissan ilikuwa inaenda upande ya Nairobi. So wale abiria wale walikuwa kwa Nissan, karibu watu 4 tumeconfirm wameaga dunia, wanawake wawili na wanaume wawili, na watu 7 wameumia, wamekimbizwa hospitali, wengine wamepelekwa upande ya Meru na wengine upande ya Kariene. Wale wameaga dunia ni wale walikuwa kwa matatu, hatujui walikuwa wangapi, na pia chanzo ya ajali hatujajua ilikuwa ni nini.
Na mtazamaji, kwa sasa basi hebu tuelekee kwenye ile taarifa niliyokuarifu kuhusiana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye anazungumza na jamaa wa mojawapo ya wale abiria ambao walikuwa wameabiri ndege ya jana kutoka Kitale kuja hapa Nairobi. Elvis, karibu sana tena katika taarifa za Leo Mashinani. Uwanja ni wako sasa.
Naam, Wambua, ni hali ya sitofahamu ama tutaita taharuki, manake kwa mujibu wa Amina ambaye ameweza kufika hapa katika uwanja wa ndege wa Kitale hapa kaunti ya Trans Nzoia, kidogo amechanganyikiwa, manake hajui hali ilivyo, hali halisi. Manake anasema kwamba shemeji yake alikuwa miongoni mwa wale abiria ambao walisafiria jana. Wamejaribu kumtafuta mchana kutwa, labda kuanzia mida ya jana hadi leo, endapo alifikiria labda alikhairi na kutoenda tena kwenye safari yake, lakini hawajaweza kumpata. Na wacha tumuhusishe tu Amina mwenyewe aweze kutuambia hali ilivyo. Umesema kwamba jamaa ambaye alisafiri ni shemeji yako, labda tu utaweza kumtambulisha kwa majina yake, ni muda wa saa ngapi aliondoka na ni yapi ambayo unajua sasa kufikia sasa?
Wala hakuna yenye tunajua hadi sasa kwa sababu tujampata. Yeye anaitwa Mohamed Adan, ametoka line moja leo jana jioni akisafiria kwenda Nairobi, na kawaida yake husafiri kila mara, lakini kwa mpaka sasa familia yake wamemngoja airport mpaka na saa hii hawajui aliko. Ndio nimekuja hapa nipate habari yoyote, sijampata mpaka sasa.
Naam, umesema anaitwa Aidan. Je, anajishughulisha na shughuli gani na aliondoka muda gani? Mara ya mwisho labda nyie kama familia kumuona ilikuwa wakati gani?
Yeye aliondoka jana muda wa saa 9 hapo mahali yeye hufanya kazi. Yeye ni transporter goods kutoka Kitale kupeleka Turkana. Hiyo ndio kazi ya kujishughulisha. Na familia yake wanaishi Nairobi, yeye husafiri kila mara na ndege. Si mara yake ya kwanza.
Ndio. Kwa hiyo mahusiano yenyu yako vipi? Umesema ni shemeji yako, labda Kifamilia mnahusiana kivipi hasa hapo kwa ushemeji?
Ni shemeji yangu, ni ndugu ya mzee wangu. Naenja anamfuata nena, anaulizia kila saa kama nina habari yoyote ya kumwelezea, lakini sijapata habari mpaka sasa.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna habari yoyote mtusaidie, ndio tujue pa kufanya.
Ndio. Je, mumejaribu kutembelea labda wadau wanaohusika, labda maafisa sasa katika kaunti ya Trans Nzoia, mumeweza kupata habari zozote? Ni wapi mmetembelea kufikia sasa?
Ndio, nimetembea ofisi ya SAS ya town na nikapata imefungwa, nikaambiwa nikuje hapa airstrip ninaweza pata habari. Na sijapata bado.
Ndio. Umesema hii si mara yake ya kwanza na ni mfanyabiashara. Je, katika safari zake za pale nyuma, katika utangamano wake ya wewe na yeye kama familia yalikuwa vipi? Na mara ya mwisho labda wewe kumuona ilikuwa siku gani?
Mimi mara ya mwisho kumuona ni juzi, sio jana, kabla aondoke. Lakini uhusiano wetu iko sawa tu, sasa hatuna shida yoyote.
Ndio. Umeniambia kwamba habari hizi wewe umezipokea kutoka kwenye mitandao ya jamii, umesema umeweza kusikia kwenye redio mbalimbali za humu nchini. Je, tueleze tu hapo ilivyo.
Nilisikia saa 4 kwa Radio Maisha na pia saa 5 wakisema au wanakaa wote wameaga, lakini bado kwa TV tujaona, tujajua, tuna mwelekeo wowote kama familia.
Mwisho kabisa, labda ombi lako kwa wadau wanaohusika, hasa kwenye kampuni inayohusika na kwa wale ambao wanakusikia pale nje, hasa wanaoendeleza ile operesheni ya kutafuta labda hali ilivyo kule katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua.
Nawaomba watushughulikie pia, watupee mwelekeo mapema ndio tupate kujua kenye inaendelea. Kama kuna wenye labda wameumia wanaweza saidiwa, obvious wakipata watatueleza. Tunaomba watupee mwelekeo ya kisasa, sababu pale ingine tunasikia wameperish, wamekufa wote, na pale ingine tunasikia bado information bado wanatafutwa, hatujaelewa bado.
Asante sana. Huyo ni Amina ambaye ni shemeji wa Adan ambaye anadai kwamba alikuwa miongoni mwa wale abiria walisafiri jana hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, kama alivyoweza kututaarifu kwamba ni mfanyabiashara na hiyo hii kwa mara yake ya kwanza labda kusafiria kupitia ndege za aina hizi. Hivyo wanataka wadau wanaohusika hasa labda kampuni ile ya 540 pamoja na asasi husika za usalama ambaye wanahusika pakubwa kwenye operesheni waweze kutoa habari, manake anasema kwamba amepata habari kutoka kwenye mitandao ya jamii ambayo inahitilafiana na labda zile habari ambayo anaweza kupokea, huku anasema kwamba kuna ukinzani kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hivyo tu yeye angependa kujua ni yapi yameweza kumfika labda mmoja wao ambaye ni shemeji Eden ambaye alikuwa miongoni mwa abiria ambao walisafiri jana.
Nam, asante sana Elvis, bila shaka kwa hiyo taarifa. Wajuze hawa jamaa kuwa Lofty Matambo yuko pale kwenye hoteli ya Weston, atakuwa anatufahamisha mengi zaidi kutoka upande wa serikali ni yapi ambayo anajiri kuhusiana na hiyo ajali. Na vile vile Caroline B yuko kule Njambini, mtazamaji, maeneo ya Kinangop, mtazamaji, na ni katika msitu wa Aberdares ambapo anatuletea hiyo taarifa, na kama unavyoona kwenye runinga yako mtazamaji, ni kuwa hizo ni picha za moja kwa moja kutoka pale msitu wa Aberdares maeneo ya Njambini, ambapo tutakuwa unapata hizo taarifa moja kwa moja kutoka kwa mwanahabari wetu Caroline B ambayo yuko kule, ameweza kuzuru kule na ili aweze kutuandalia hizi taarifa. Lakini kwa sasa moja kwa moja tunaungana naye kwa njia ya simu aweze kutufahamisha ni yepi ambayo yanaendelea maeneo yale. Caroline, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani siku ya leo. Hebu tufahamishe ni yepi labda ambayo yanafanyika kwa sasa maeneo haya.
Hujambo Nick, kwa sasa naweza kukueleza tu tuko katika harakati za kutafuta ile ndege ambayo ilianguka. Sasa hivi tunaandamana na maafisa wa polisi ambao wameamua kuingia pale msituni, na pia kuna jamaa, picha ambazo unaziona ni jamaa ya watu ambao wanasema kuwa wapendwa wao walikuwa katika ndege hiyo ama wanakisia kuwa walikuwa katika ndege hiyo na walifika asubuhi. Tulipatana nao katika sehemu hii wakiwa wamejumuika na maafisa wa polisi ambao kwa sasa wameelekea katika sehemu hiyo, na ninaweza sema kuwa pahali ambapo tunapitia ni kuwa kuna shida ya barabara, ni bovu zaidi, na tunajaribu kuhakikisha kuwa tunapatana na wale maafisa wa polisi ambao kwa sasa hawajui ni wapi haswa wanakoelekea, lakini wamesema kuwa wanaelekea kule katika msitu, na kulikuwa na njia mbili ambazo wangefanya hivyo, ilikuwa watumie ndege ama watumie njia hii ambayo tunaitumia sasa hivi ya kwenda na mguu. Lakini kwa jinsi ambavyo hali ya anga ilivyo kwa sasa, haiwezekani kabisa tuweze ama kwenda na ndege. Kwa hivyo tunafuatana tena maafisa wa polisi tukielekea kule ndani katika msitu wa Aberdare.
Na labda Caroline, ni maafisa wapi ambao wanahusika katika shughuli hii ya kutafuta hii ndege? Ni wa maafisa wa misitu pekee yao ama pia kuna Msalaba Mwekundu ambao wameweza kujihusisha kwenye zoezi hili?
Ndio, tuko na maafisa wa Msalaba Mwekundu walijumuika na sisi saa chache baada ya sisi kuwasili katika shule ya upili ya Njambini, na wanajaribu juu chini kuhakikisha kuwa pia wao watafanya kile ambacho kimewaleta hapa. Kwa sasa tuko na maafisa wa misitu KFS na pale na pia wale wanyamapori KWS ambao tumeelekea nao katika msitu huo. Lakini kwa sasa nakueleza kuwa kuna shida na barabara ni bovu zaidi, kwa hivyo tumekwama, ndio maana tumeshuka katika gari letu pamoja na wenzetu wale jamaa ambao pia wanatafuta wale wapendo wao ambao wanakisia kuwa labda chochote kilitendeka kwao. Ni
Na labda Caroline, mwisho kabisa, kuna jamaa ama kuna watu ambao wanaishi maeneo yale ya Njambini, labda hajaweza kujua taarifa zozote kwamba waliweza kusikia aidha iwe ni mlio ama ni dalili zozote za ndege ambayo inaanguka maeneo hayo?
Kusema kweli tumezungumza na wao na wanasema kuwa hawakusikia chochote, maanake ni ndani ya msitu. Kwa hivyo kama sauti ilisikika basi haikuenea hadi pahali ambapo mahali ambapo wanaishi. Pia maafisa wa polisi wanasema kuwa hawajui ni wapi ambapo ndege hiyo inaweza kuwa imeanguka, lakini kwa sasa hivi wanasema tu ni majaribio tu. Jinsi ambavyo walisema walipata network ya simu katika sehemu fulani, ndipo inawaelekeza kwenda katika sehemu hiyo. Ndiposa tunafuatana na hao maafisa wa polisi kujaribu kuona pia sisi wanapofika pale tutakuwa pia tumefika pale. Lakini kwa sasa hata kuna wakazi wengine wanasema kuwa hawakusikia chochote, hawajui chochote, wamesikia tu kutoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo pia ni ishara kuwa ni ngumu zaidi pale ambapo wanafanya harakati hii ya kuweza kutafuta ile ndege ambayo ilianguka.
Na asante sana Caroline B, mtazamaji huyo hapo mwanahabari wetu akiwa maeneo ya Njambini, maeneo ya Kinango, mtazamaji, maeneo ambayo inadaiwa kuwa hii ndege iliweza kupata ajali siku ya jana ama inashukwa kuwa ilianguka maeneo hayo, na hivyo basi yuko kule kutujuza mengi zaidi, na vile vile kama nilivyokuarifu, Lofty Matambo yuko kwenye hoteli ya Weston hapa jijini Nairobi, ambapo basi mashirika mbalimbali ya serikali ambayo yanahusika na haya maswala atakuwa anatoa taarifa zake katika maeneo hayo kwa jamaa na marafiki ya hawa waathiriwa ambao walikuwa wameabiri hii ndege siku ya jana. Na hapo basi ndipo natamatisha taarifa zetu za Leo Mashinani siku ya leo. Nasema asante sana kwa kujiunga nasi, lakini basi kuanzia mida ya saa 6 tuko naye Robinson Okenye kwenye kiwango cha michezo hapa kwenye KTN News akikueleza mengi zaidi na kukufafanulia kuhusiana na dimba la kombe la dunia linalofanyika mwezi huu, mwezi Juni mwaka 2018. Nasema asante sana. Mimi jina langu Nicholas Wambua, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida mtazamaji, kila siku baada ya taarifa zetu za Leo Mashinani huwa tuna vijimambo, lakini basi siku ya leo tunakosa kwa, lakini naarifiwa kuwa imepatikana. Kwa hivyo hebu tupate vijimambo kisha tupatane hapo mida ya saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi jina langu Nicholas Wambua.